Kuna mfano niliokuwa nimetoa mfano mdogo tu. Kama base akiwa yuko na nguvu zaidi, it means kwamba tutakwenda kubuy. Kama quote akiwa na nguvu zaidi kwa wakati huo, it means kwamba tutakwenda kusell. Nilitoa mfano mdogo wa ile nini ile, wa ile mizani kama unakumbuka.
Ile na ni bembea.
Yes, unakumbuka vizuri. Nilikuwa nimetoa mfano mdogo wa nini? Wa mizani. Nilikuwa nimetoa mfano mdogo wa mizani. Ukiweka hivi, si ndivyo? Alafu ukaweka kitu chako hapa.
Ndio.
Kama huku ndo kuna euro, huku kuna USD, it means kwamba, ngoja niandike kabisa hapa itakuwa ina make sense. Kama huku ndo kuna euro, si ndivyo?
Ndio, alafu huku USD.
Najitahidi kukimbia kidogo. Huku ndo kuna euro, alafu huku ndo kuna USD.
Hamna shaka.
In case uzito ukiwepo kwenye euro, kwamba euro akiwa yuko ana nguvu zaidi, it means kwamba hii itakuwa imekaa inaangalia hivi juu, ambayo itakuwa ni trend ya kwenda juu, si ndivyo? Kwa maana hiyo uzito huko huku.
Ndio.
Kama power ikiwa iko kwenye base, it means kwamba tutakwenda kubuy. Lakini power ikiwa iko kwenye quote, tutakwenda kufanya nini? Kusell.
Tutakwenda kusell.
Kwa hiyo ili uweze kutengeneza faida unatakiwa ubuy bei ikiwa inatoka chini inaenda juu, na unatakiwa usell bei ikiwa inatoka juu inakuja wapi? Chini. Ukienda against hapo, it means kwamba utaweza kutengeneza hasara.
Chini.
Lakini pia nilikwambia mfano wa hizi pair, utakuta wamekuwekea kuna kitu kiko hivi hapo sawa sawa, labda unakuta labda kuna 1.25 35 labda 7. Umeona? Hii ni price. Umeelewa vizuri? Hii ni price. Utakuta hii bei inabadilika badilika, na ili uweze kutengeneza faida katika forex lazima hii bei ibadilike.
Sawa.
Isipokuwa inabadilika, it means kwamba huwezi kutengeneza faida. Hata katika biashara zingine ambazo ni local business, kama bei haibadiliki huwezi kutengeneza faida wala huwezi kupata hasara. Bei ikiwa constant, it means kwamba no faida no.
You can't make profit.
Huwezi kutengeneza faida wala hasara.
No, no.
Sasa, ili uweze kutengeneza faida au hasara lazima bei ibadilike. Kwa kile kitendo cha bei kubadilika, aidha kupanda au kushuka. Inaweza ikapanda, bei ina uwezo wa kupanda au ikashuka.
Au ikashuka.
Umenielewa vizuri? Watu ndipo wanatengeneza nini? Faida. Sasa wanatengenezaje faida kwenye bei kupanda na kushuka? Kitendo cha hii bei kupanda na kushuka kwenye forex huwa tunakiita pips. Unaelewa vizuri? Linoti neno hilo vizuri kabisa hapo.
Sawa.
Huwa tunaita nini? Pips.
Pips. Pips.
Mtu anapokuambia pips, kifupi chake mimi naweza nikakurahisishia hapa, huwa tunasema price movement. Price movement.
Price movement.
Ni kile kitendo cha bei kutoka price moja kwenda price nyingine. Yaani haijakaa tu, imebadilika. Pips ni sawa sawa na price movement. Mimi naweza nikakuwekea hivyo. Pips ni sawa sawa na price movement. Kwa hiyo kile kitendo cha bei kutoka kile kitendo cha bei imetoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine huwa ndo tunakiita pips.
Price movement.
Sasa hizi pips ndio ambazo zinatumika ku measure profit and loss. Kama ambavyo nimekuambia pale mwanzo. Huwezi ukapata faida au hasara bila bei kubadilika. Kwa profit and loss zinasababishwa na nani? Na pips.
Na pips.
Pips ndio ambayo inasababisha mtu apate faida na nini? Na hasara. Kwa pips ni kile kitendo cha price kumove, kwamba imetoka price hii kwenda price nyingine, tunaitaga pips. Lakini pips hizi huwa zinahesabiwa katika viwango vinne vya desimali. 4 decimal places. Sawa sawa. Sijui kama ulifundishwa.
Huko sawa, twende.
Huwa zinahesabiwa katika viwango vingapi? Vinne vya desimali. Kwa unapo count pips, katika pair nyingi sana huwa tunahesabu katika viwango vinne vya desimali.
Vinne vya desimali.
Isipokuwa katika pair ambazo zina contain JPY, JPY, JP, pair ambayo ina JPY huwa tuna count kwa viwango viwili vya desimali, 2 decimal places.
JPY.
Nitakwenda kuonyesha.
Okay.
Sawa sawa.
Two decimal places.
Sawa.
Kwa nini nasema pips inahesabiwa katika viwango vinne vya desimali? Ndio mfano tumepewa bei yetu hii hapa ya Euro USD ambayo tumeikuta muda huo, labda either ni ya Euro au ya nini? Ya USD. Subiri kwanza ni note hapa chini, itakuwa ni vizuri zaidi ili uweze kunielewa. Tumepewa moja point ngapi? Point 25 35 7. Ndio. Sasa kwa nini nasema viwango vinne vya desimali? Pips ni viwango vinne tunahesabu kuanzia kwenye desimali ambazo ni hizi hapa. Sawa. Hii sio pips. Hii tunaitaga pipette.
Sawa.
Ni kiwango cha mwisho ambacho kina sio pips, ni sawa na sekunde kwenye dakika.
Hiyo sio pips.
Sawa sawa.
Okay.
Sasa pips ni hizi hapa, viwango vinne vya desimali hapa.
Ndio.
Hizo hapo ndio pips. Hii ni katika pairs nyingi sana. Ila katika pair za JPY utakuta wamekuwekea after desimali kuna namba ngapi? Tatu tu, labda 5 2 3. Kwa zile viwango viwili vya desimali kama hivi vya kwanza kwenye 25 hapo huwa ndo tunaviita nini? Pips. Tuna calculate vipi pips? Kwa nimekwambia pips inapima faida na hasara, si ndivyo? Ndio ambayo inasababisha faida na nini? Na hasara.
Ndio.
Tuna calculate vipi pips?
Na sawa.
Nachukulia mfano. Pips is either zimemove kwenda juu au chini. Bei ina tabia ya kupanda na kushuka, si ndivyo?
Au chini.
Either imepanda au imefanya nini? Au imeshuka. Either imepanda au imeshuka.
Au imeshuka.
Bado hizi zitakuwa ni nini? Pips, kwa sababu tayari price imebadilika, imetoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tuchukulie mfano imeenda kwenye 1.25 25, yes, 25 4 5 7 tena, au ilikuwa imeshuka kwenda kwenye 1.25
Nimesahau.
point 25 20 5. Unaweza ukaniambia hapa ilipanda kwa pips ngapi? Kutoka kwenye bei yetu hii hapa.
Hapa 25.
Kutoka kwenye bei yetu hii hapa.
Okay.
Sasa hapa ndio mfano labda mtu alikuwa amebuy au amesell, oda yake iko hapa kwenye hiyo price, either umebuy au amesell.
Amesell. Okay, fine. Iko hivi. Kwa mfano
Price ilipanda mpaka hapa. Ilipanda kwa pips ngapi?
kama itakuwa unachukua hiyo 500 400.
Sauti yako inakatika katika. Tusipoteze muda, ngoja nikuelekeze kitu hapa.
Nasema hivi
Hello?
Pips 100 itakuwa imepanda kwa pips 100,
Hapana, sio kweli. Sio kweli.
sio kweli?
Umekosea. Umekosea. Sio pips 100, ni pips 10. Sawa, ni pips 10.
Kwa nini pips 10?
Hii saba ya mwisho na yenyewe tunaitoa. Nimekwambia saba hatuihesabu kama nini? Kama pips.
Ah, okay.
Umeelewa? Hatuihesabu kama nini? Kama pips.
Sawa.
Tunahesabu kama pipette. Pips zinasaidia kuanzia kwenye viwango vinne vya desimali.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo hapa tukija tukitoa haraka haraka tunapata 10.
Okay.
45 35 hii hapa tunapata ngapi?
Sawa, nimekuelewa.
10. Kwa hiyo price ilikuwa imepanda kwa pips ngapi?
10.
Kwa pips 10. Kwa hiyo in case kama mtu alikuwa amebuy, safi kabisa.
10.
In case kama mtu alikuwa amebuy, it means kwamba atakuwa na faida ya pips ngapi? 10. Sio dola, atakuwa na faida ya pips ngapi?
10.
Pips 10.
10.
Na kama mtu alikuwa amesell, atakuwa na nini hapo? Kwa sababu alikuwa amesell,
Okay, atakuwa na loss ya pips, atakuwa na, kama alikuwa amesell atakuwa na profit ya pips na penyewe 10, 5, 15.
atakuwa na loss. Iko hivi, nisikilize. Nisikilize vizuri. Hatujahamia chini bado.
Okay.
Tupo juu kutoka kwenye hii price, kutoka kwenye price hii hapa, kutoka kwenye price hii hapa kwenda kwenye price hii hapa. Unauona mshale wangu vizuri?
Hii hapa. Nimeuona.
Kwa hiyo kama mtu alikuwa amebuy kutoka kwenye price hii kwenda hapa, atakuwa ana faida ya pips 10 kwa kuwa alikuwa amebuy, kwa sababu ukibuy bei ikitoka chini kwenda juu ndipo unapata faida.
Ndio.
Kwa hapa atakuwa na faida ya pips 10, sio dola. Unatakiwa unote vizuri, sio dola, atakuwa na faida ya pips 10.
Ndio. Sawa, sawa.
Na kama mtu atakuwa alisell na price ikapanda, it means kwamba atakuwa na hasara ya pips 10
Ndio. Ndio.
kwa sababu bei ilipanda na yeye alikuwa ameweka oda ya sell na bei ikapanda kwenda juu, atakuwa na hasara ya pips ngapi?
Atakuwa na loss ya pips 10.
Pips 10, 10 pips kutoka hapo, sawa? 10 pips, 10 pips, 10 pips.
Sawa.
Kwa kama mtu alikuwa amebuy atakuwa na faida ya pips 10, na kama mtu atakuwa alisell kutoka hapo kwenda pale atakuwa na hasara ya pips ngapi? Pips 10, sio dola. Unatakiwa unote hicho kitu.
10.
Sio dola, hizo ni pips. Tutakwenda kucalculate pips 10 zina faida ya dola kiasi gani, pips 10 au pips moja ina faida ya dola kiasi gani.
Yes, sawa.
Tutakwenda kucalculate hicho kitu, ni kipengele ambacho kinafuata. Kwa hiyo hizi ni pips, na mtu ili aweze kuwa ana faida nyingi sokoni au ambaye tunamcount kama ni trader mzuri, lazima awe ana uwezo wa kukusanya pips nyingi zaidi sokoni kuliko yule anayetengeneza faida nyingi zaidi sokoni. Unaelewa vizuri hapo? Kwa hiyo trader mzuri ni yule ambaye anakusanya pips nyingi sokoni, kwamba ametake entry, alipatia direction vizuri na amekusanya pips nyingi zaidi sokoni.
Nakupata.
Naweza nikamcount kama ni trader mzuri kuliko yule ambaye anachukua faida nyingi bila kuwa na pips nyingi. Tumeelewana vizuri?
Ndio.
Tuhamie kwenye mfano wa chini. Kuna mmoja alibuy, kuna mwingine alisell. Tuchukulie mimi nilibuy, wewe ukasell kutoka kwenye hii price, alafu price ikashuka mpaka hapa. Ilishuka kwa pips ngapi hapa?
Ndio. Hapo ilishuka kwa pips 25. Ilishuka kwa pips 15.
Yes, uko sahihi kabisa, ni 15.2, ila tuna count kama 15 pips 15. Sawa sawa, pips 15.
15.
Kwa hiyo kama mtu alikuwa amebuy hapa, mimi hapa nilikuwa nimebuy, si ndivyo?
15.
Kutoka hapo kuja hapa nilikuwa nimebuy, tukapata pips ngapi? Pips 15. Pips 15. Kwa kama mimi nilikuwa nimebuy hapo, nitakuwa nina hasara ya pips 15 kwa sababu nilikuwa nimebuy na bei imeenda wapi?
15.
Chini. Kwa hizo zitakuwa ni hasara kwangu.
Imeenda chini.
Lakini kwa yule mtu aliyekuwa amesell ambaye ni wewe sasa, hapo umesell kutoka kwenye price hii hapa, umesell kutoka kwenye price hii hapa, bei ikashuka mpaka kwenye price hii hapa, utakuwa una faida ya pips ngapi? Pips 15. Tuko pamoja? Tuko sawa?
Sawa, tuko pamoja.
Kwa hivyo ndo namna watu tuna calculate pips.
Ndio.
Lakini sasa hizi ni pips, sio dola. Napataje na exchange vipi kwenda kwenye dola kwamba ionekane nimepata dola 100, dola 10, dola 20, na exchange vipi? Lazima uangalie pips value. Tunaangaliaje pips value? Kuna kitu tunakiita pips value. Sawa sawa?
Value. Ndio.
Pips value.
Value.
Kuna kitu tunakiita pips value. Mtu anapokuambia pips value, it means kwamba anataka kujua pip moja, yani kile kitendo cha bei kumove point moja kwenda point nyingine kina thamani ya dola ngapi? Sawa sawa. Unaweza kuwa na pips 10.
Ndio.
Je, hizi pips 10 zina thamani ya dola ngapi? Au una pips hizi 15, je, zina thamani ya dola ngapi?
Sawa.
Lazima ujue pips value. Na pips value inapima na nini? Kuna kitu tunakiitaga lot size, au kama ushaisikia wanasema lot. Kuna kitu tunakiita nini?
A lot.
Lot. Nimeabana kidogo maandishi yangu. Kuna kitu tunakiita lot. Sawa sawa. Kuna kitu tunakiita nini? Lot. Lot size. Hii ni kipimo, ni kama kipimo naweza nikasema ni kipimo ambacho kinapima aina ya mtaji ambao unaingia nao wewe sokoni.
Ndio. Lot.
Ni kipimo ambacho kinapima aina ya mtaji ambao unaingia nao wewe sokoni, kwamba unapokwenda aidha kubuy au kusell, unapokwenda ku take order, lazima kuna kitu ukiweke kinaitwa lot.
Sokoni.
Lazima uulizwe unaingia kwa mtaji kiasi gani au una riski kiasi gani au unaingiza kiasi gani sokoni. Lazima uweke nini? Lot size. Kwa uwezo ukaenda ku place order bila kuwa na kitu tunakiita nini? Lot size. Lot size na ambayo inakupa value ya pips, kwamba pip moja kwa kila point inayo move upate faida kiasi gani au upate hasara kiasi gani.
Wote.
Unanielewa vizuri hapo?
Nakupata.
Sasa hizi lot zimegawanyika katika makundi matatu kwa sababu enzi hizo inasemekana wakati biashara ya forex inaanza walikuwa wanafanya watu wenye mitaji mikubwa tu, lakini baadaye wakaona hata watu wenye mitaji midogo wana uwezo wa kufanya, ndio maana wakaja kugawanya makundi ya watu wenye mitaji. Kwa wakagawanya makundi matatu: watu wenye mitaji mikubwa, watu wenye mitaji midogo na watu wenye mitaji ya kati. Kwa ndio maana hizi lot size zinakuja kugawanyika katika makundi mangapi? Matatu. Hizi lot size zinakuja kugawanyika katika makundi matatu.
Matatu.
Kundi la kwanza huwa tunaliita standard lot, nitaandika kwa kifupi standard lot, standard lot. Sawa, hii ni watu wenye mitaji mikubwa. Kuna wale wenye mini lot, wenye mitaji ya kati. Tunamalizia kabisa, tuna micro lot kwa wale watu wenye mitaji midogo kabisa. Sawa sawa, nakwenda mbio kidogo ili uweze kunielewa hapa, kwa sababu ni kama na flash ulishakuwa umevisikia kiasi. Tuna standard lot. Standard lot always inaanzia na moja. Sawa sawa, yenyewe inaanzia na moja na kuendelea, moja, mbili, tatu na kuendelea.
Ndio.
Kwa nini tumeweka hizi namba? Nakuja kuelezea hapo mbele. Kwenye mini lot yenyewe inaanzia 0.1 mpaka 0.9. 0.1 mpaka 0.9. Hizi ziko kundi la mini lot zote. Sawa sawa. Micro lot yenyewe inaanzia 0.01 up to 0.09. Sawa sawa, hiyo ndo micro lot. Tuko pamoja?
Micro.
Nitenganishe hapa ili uweze kuelewa ninachokiandika. Sawa sawa. Kwa tuna standard lot ambayo inaanzia moja na kuendelea. Kwa ukija ukiangalia hizi ni kama zimekuwa divided by 10, kama zimegawanywa mara 10. Kutoka kwenye micro lot kwenda kwenye mini lot, it means kwamba inaingia mara 10.
Yes.
Kwenye mini lot kwenda kwenye standard lot inaingia mara 10 pia vile vile. Sawa sawa.
Sawa.
Kwa standard lot wanatumia watu wenye mitaji mikubwa na kwenda kueleza value yake sasa kwenye kila point ambayo ina move kwenye price, kwamba bei ile move, nazungumzia pips, kwamba kwa kila pip moja inayo move, yani bei imetoka moja imeenda mbili, ina thamani gani, kama ni faida au hasara. Unanielewa? Unaweza ukatake screenshot hapo ili niweze kufuta ubao.
Okay.
Okay, unaweza ukapiga screenshot ili tayari.
Tayari. Tayari.
Okay. Okay. Na clear.
Okay, clear.
Ngoja nifanye hivi, nisiende mbali sana, acha nifanye hivi. Okay. Pips value bado hapo kwenye ubao wetu inaonekana, si ndivyo?
Ndio.
Okay. Sasa tuna pips 10, si ndivyo? Pips 10 aidha ni za kupanda au za kushuka. Zipo 10. Tuna pips zetu 10 hapa. Mimi nimepata pips 10, pips 10, kila mtu amepata pips 10, alafu watu tuko watatu. Nielewe vizuri hapa. Kuna mimi, kuna wewe, kuna mwenzetu mmoja. Mimi nimetumia standard lot ambayo ni moja. Kwamba nilivyokwenda kubuy au kusell niliulizwa natumia lot size gani au naingia na mtaji kiasi gani, nikaweka lot size ya moja ambayo inawakilisha watu wenye mitaji mikubwa, si ndivyo? Standard. Standard nimeandika standard. Okay, standard. Mimi hapa nimetumia standard. Wa pili akatumia 0.1 ambayo hii ni mini lot, si ndivyo? Mini lot. Alafu wa tatu amekuja kutumia micro lot.
Kutumia micro lot.
Micro lot.
Lakini wote tumeingiza oda labda ya aina moja, wote tumebuy. Chukulia hapo, wote tumeingiza oda ya buy na tumechukua 10 pips. Wote tumechukua 10 pips. Lakini kwa sababu mimi hapa nilikuwa nimeingiza standard lot, nitapata $100. Value yake ni $100. Kwa pips ngapi?
Okay.
Kwa pips 10. Kwa sababu gani? Kwa sababu lot size ya moja kwa kila point, yani kwa kila point inayo move. Labda nichukue mfano mwepesi kwa pips moja tu, tufanye pips moja tu, zisiwe pips 10 zitatuchanganya. Pip moja, pip moja, tuchukulie mfano wa pip moja, sawa sawa. Mimi nitapata 10 USD kwenye kila point inayo move, yani kila point inayo move mimi nitapata dola ngapi? Dola 10. Kwa kuwa nimeweka nini? Standard lot. Aidha ina move kwenye faida au kwenye hasara, nitapata dola 10. Unanielewa vizuri? Kwa kila pip moja inayo move, kwa kila pip moja inayo move, kwa kila pip moja inayo, kwa kila pip moja inayo move, kwa kila pip moja inayo move, aidha ni faida au hasara.
Yeah. Ndio. Ina move.
Kwa kuwa niliweka standard lot, nitapata dola 10, aidha ni faida au hasara. Vile
Sawa.
vile kwa yule mtu aliyekuwa ameweka min lot, kwa kila pip moja inayo move, aidha ni faida au hasara, yeye atapata dola ngapi? Dola 1, ambayo ni gawanya kwa 10 kutoka kwangu, si ndivyo? Mpaka azidishe mara 10 ndo ananifikia mimi. Lakini vile vile kwa mtu
Sawa kabisa.
aliyekuwa amepata, ameweka micro lot, aidha amepata faida au hasara kwa pip moja, atakuwa na dola 0.1. Umeona tofauti hapo? Kwa wote mnaweza mkawa mmeingia oda moja, wote mmebuy, wote mmepata faida, wote mmepata faida, lakini faida zinatofautiana kwa sababu pip value kila mtu imeenda tofauti, kwa sababu kila mtu alikuwa ameweka lot size yake.
Sawa.
Unarudi wapi? Kwenye nini? Kwenye lot. Kila mtu anapata faida kutokana na lot size aliyokuwa ameweka, lakini kumbuka wote tulikuwa tumechukua pip moja tu, yani point moja tu kutoka kwenye 25 kwenda 26 au kutoka moja kwenda mbili, lakini kila mtu akatoka na faida ya kwake. Kwa hiyo endapo kama mimi ningechukua pips 10 ningetoka na dola 100, si ndivyo? Hapa kwenye standard kama zingekuwa ni pips 10 ningetoka na dola 100. Kama huyu zingekuwa ni pips 10 angetoka na dola 10. Kama zingekuwa ni pips 10 angetoka na dola 1.
Ndio.
Kwa kuwa lot size ambazo tumeweka ni tofauti hizi hapa. Kwa kuna mmoja aliweka standard lot, kuna mwingine aliweka min lot, kwa pips values zinakuwa ziko tofauti. Mwingine ina value ya 1, mwingine ina value ya 10, mwingine ina value ya 0.1. Nadhani hapo utakuwa umenielewa vizuri kwenye how to calculate pips.
Pip.
Umeelewa vizuri? Kwa kuna mtu mwingine anaweza, kuna mtu mwingine wote mnaweza mkawa mmebuy, kuna mwingine akatoka na dola 100 ndani ya muda mfupi, lakini wewe dola 100 kuzipata ikakaa hadi siku 2 hadi siku 3 unatafuta dola 100.
Yaani
Lakini kuna mwingine akatoka na dola 100 dakika hiyo hiyo, kwa sababu ya lot size ni tofauti. Kuna mtu mwingine anaweza akapata hasara sasa hivi hapa ya dola 100, lakini wewe kupata hasara ya dola 100 unaweza ukachukua mpaka siku 3 siku 5 kwa sababu ya lot size tofauti. Unielewa vizuri lot size? Kwa hiki ndio kitu cha muhimu cha kuzingatia kwenye forex, huwa tunakitaga risk management. Mtu anapozungumzia risk management huwa unaelewa kabisa namna gani ya kuminimize risk. Kuna watu wanaingia kwenye forex ku minimize risk, risk management. Sawa, risk management. Unajua una risk kiasi gani kutokana na lot size uliyoweka, kwamba ikienda pips kadhaa nitakuwa na dola kiasi fulani, ikienda hasara kiasi kadhaa, pips kadhaa nitakuwa na nimepata hasara kiasi kadhaa. Unakuwa unaelewa kila kitu unapokwenda ku place order, kwa sababu unapotumia platform yako either MetaTrader 4 au MetaTrader 5, unapokwenda ku place order ya buy au order ya sell, lazima utakutana na kitu ambacho uweke. Yaani usipoweka lot size order haiwezi kufanya nini? Place. Make sure Umeangalia sehemu ya lot size kuna kitu gani pale? Sehemu ya nini? Ya lot size wamekuwekea nini? Sehemu ya nini? Ya lot.
Lot size.
Kaangalia ukaweke lot size ambayo inaendana na nini? Na mtaji wako.
Na mtaji.
Kwa hiyo hiki ni kipengele muhimu sana. Tutakuja tutakiangalia vizuri mbele zaidi, ila as long as ushajua kucalculate pips, unajua hapa ikienda hivi inakuwa ni hasara, ikienda hivi inakuwa ni faida, hizi zinakuwa zinachukua dola kadhaa, hii nikipata hapa nitapata dola fulani, basi unakuwa unaelewa. Kwa hiyo unakuwa unaelewa pips value. Sawa? Kwa kila pips ambazo zinakuwa zina move unakuwa unaelewa unapata kiasi gani au unapoteza kiasi gani, kwa sababu forex ina hasara pia kama biashara zingine, na hasara hakuna mtu atakayekwambia kwamba hajawahi kupata hasara. Hasara zipo. Kwa ndio maana tuna kitu tunakiita risk management. Kwa lazima uweze kujua kumanage risk vizuri ili uweze kuwin katika hii biashara. Sawa sawa. Tuko pamoja?
Tuko pamoja.
Nashukuru kama tuko pamoja. So kitu kingine ambacho nilikuwa nataka kuzungumza ukiachana na swala hili zima la risk management, masuala ya pips value and lot size, kuna kitu tunakiita orders. Kwenye orders hapa watu wanakuwa wako makini sana. Sawa. Hizi orders ziko katika makundi. Kuna instant orders, na watu wengi sana wanatumia instant orders bila kujua, kwa sababu vitu vingine wanaweza kuwa havielewi. Na kusema instant orders ni order ambazo traders wengi wageni wanatumia instant orders. Hiki kipengele ndio nitakielezea. Niangalie muda hapa kama muda unaturuhusu. Okay. Sawa sawa. Kwenye orders hapa tuna orders za aina mbili. Tuna instant orders, tuna instant orders, tuna instant orders mbili, tuna pending orders. Sasa tuna pending orders. Watu wengi huwa wanatumia ya kwanza instant orders kwa sababu hawajui pending orders zikoje. Na ya traders wengi ambao wanakuwa ni wageni sokoni huwa wanatumia instant orders. Naposema instant orders, wengine ukienda kwenye MetaTrader 4 yako au unapokwenda ku place order wameandika kama market execution. Una execute market. Market execution. Sijui kama ushai notice hiki kitu. Hello? Hello?
Hello. Ndio.
Ushai kunotice hiki kitu?
Instant, hizi instant.
Instant orders zinaitwaga execution, una execute market.
Execution, ndio.
Watu wengi wanatumia hizi order na hawajuagi ni aina gani order. Pending orders ushaizitumia?
Nimeshazitumia.
Sasa unazielewa vizuri, isije kawa kuna haja ya kuzizungumzia hapa.
Sasa turudie tu kidogo, manake mimi watu naenda mimi mara nyingi ninapotaka kuweka hizi labda pending order, naenda hapo kwenye execution, naweka lot size, alafu naweka na buy au na sell.
Hiyo ni instant order.
Hiyo ni instant order.
Pending order?
Mara nyingi huwa natumia tu instant order sasa.
Kwa hiyo hujawahi tumia pending orders kabisa. And you don't know how it works. Okay. Ndio maana nimezungumza hapo. Watu wengi sana ambao ni wageni kwenye biashara au niseme hawana experience ya muda mrefu kwenye biashara huwa wanatumia instant orders kwa sababu huwa hawajui pending orders zikoje. Kwa hiyo
Ndio.
Kwa hiyo pending orders zipo, unaweza ukaset price ambayo unahitaji wewe kutokana na analysis yako. Lakini instant order ni unaingia pale pale. Naposema instant order, watu wengi huwa wana execute market. Naweza nikafuta hapo kidogo kama uko sawa, take a screenshot.
Nimesha screenshot.
Unaweza take screenshot. Okay. Okay. Tunapozungumzia types of orders, nitakwenda mbio kidogo. Types of orders ya kwanza nimekwambia ndio hiyo instant.
Instant order.
Instant orders. Wengine wanazitaga execution.
Execution order.
Execution. Wengine wanazitaga execution. Wengine wanazitaga execution. Hizi ni zile order ambazo unakwenda kubuy au kusell. Unatumia herufi kubwa. Unakwenda kubuy au kusell at the current price. Naposema current price ni bei iliyopo muda huo sokoni pale pale, yani umefika umeplace order ya buy imeingia sokoni muda huo huo, au umekwenda kusell ikaingia sokoni muda huo huo.
Oh.
Yani umekwenda tu kuplace buy and sell, umekwenda umeplace buy or sell according to your analysis. Kama umefanya analysis umejua market sasa hivi inapanda, unakwenda kuplace order ya buy pale pale.
Au ina
Umekwenda kujua market sasa hivi inashuka, una place order ya sell pale pale, hata usubiri. Hizi huwa ndo tunazitaga nini? Huwa ndo tunazitaga instant orders or execution. Unaingia at current price.
Ah, okay.
Unaingia kwa bei iliyopo muda huo. Muda huo huo at current price. Currently current price. At current price. Sawa sawa. Yaani haina haja ya kusubiri.
Ndio.
Umeambiwa mfano labda kama umepewa signal, ukaambiwa buy euro USD, ukaenda kubuy hapo hapo. Hiyo tunaitaga instant orders or execution. Ambacho unafaa kwenda kufanya wewe ni kwenda tu kuweka either lot size, take profit and stop loss. Sawa sawa. And sometimes unaweza usiweke stop loss and take profit, ila lot size ni lazima kama nilivyokuambia, kwa sababu huwezi kuingia sokoni bila kuweka lot size.
Ndio. Ndio.
Ila take profit and stop loss sio lazima, you can modify baadaye. Unaweza ukamodify baadaye ukapata vizuri tu stop loss and take profit. Ila pia unaweza ukaset take profit and stop loss pale pale na ukaplace instant order kwenye zile button tu, ukabonyeza buy and sell instant pale pale, order inakwenda kuingia sokoni na inakuwa active muda huo huo. Wengi wetu tunatumia hizi order bila kujua ni aina gani ya order. Tuachane na hiyo. Lakini ya pili ambayo ni muhimu zaidi, watu wanashindwa kuijua, hii huwa tunaitaga pending orders. Na hii pending orders wanaitumia wale watu ambao mara nyingi naweza nikasema wana experience kwenye market, lakini pia yes, mara nyingi wanatumia watu ambao wako experience kwenye market. Sijaona mtu ambaye ni mgeni kabisa anatumia pending orders kwa experience yangu mimi. Watu wengi ambao wanatumia pending orders huwa wana experience kwenye market, anajua kabisa price itaenda pale mpaka pale, ikifika pale ita take my order. Yes, ndio maana wanatumia pending order. Tunaposema pending order, una set order kwenye price fulani ambayo haiingii muda huo huo sokoni, wala huwa hatuset kwa muda, tuna set at specific price. Tuna set kwenye price fulani. Mfano, nichukulie mfano katika local business. Katika local business labda mtu amejumua labda mazao kwa watu wakulima, amejumua mazao anayaweka store, anasema yakifika bei fulani ndipo nitayauza. Au mtu anakuwa na mtaji anasubiri mazao yafike bei fulani ndipo anunue. Kwa ile tayari ni pending order. Elewa vizuri, ile ni nini?
Ni pending order.
Pending order. Kwa anasubiri bei fulani, inakuwa ni specific price. Hatusubiri muda, tunasubiri specific Price. Umenielewa vyema hapo? Tunasubiri specific price kwamba ikifika price fulani ndipo nitanunua au ikifika price fulani ndipo nitauza. Nimechukulia mfano mdogo, nimenunua mchele au mpunga, sijui nasema mchele, sijui mpunga, I don't know. Labda nimenunua mpunga kwa kilo moja, labda kilo moja sijui junia moja labda 10,000. It's just mfano tu, labda nimenunua kwa junia moja 10,000, nimeweka store, nasema kwamba ikifika 15,000 nitauza, kwa sababu mimi nilinunua kwa 10,000, kwa hiyo nitauza ikifika 15,000. Kile kitendo cha kuseti price 15,000, ile ni specific price ambayo mimi nimeweka kama pending order. Unanipata? Kwa hiyo sasa hata huku pia tuna set price fulani, ikifika price fulani ndipo ninunue au ikifika price fulani ndipo niuze. Sawa sawa.
Ndio.
Kwa hiyo hizi pending orders zimegawanyika katika makundi manne ambayo naweza kusema makundi mawili, ila na yenyewe yana mbili mbili ndani yake. Tuzidadavue zote nne. Pending order kuna buy, kuna limit order, kuna limit orders, also kuna stop orders. Let me go down. Also kuna stop orders. Kuna limit orders and stop orders. Nikisema limit orders, it means kwamba kuna buy limit
na kuna sell limit.
kuna sell Yes, exactly. Also tuna sell limit. Kuna buy limit and sell limit. Sawa sawa. Hata kwenye stop order ni vile vile kuna buy stop and sell stop. Tuna buy stop and sell stop.
Sell stop.
Yes. Tuna buy stop and also tuna sell stop. Kwa hiyo sasa tutakwenda kuangalia buy stop haraka haraka, afu tutamalizia. Tutakwenda kuangalia stop orders afu tutamalizia na limit orders. Sawa sawa. Kwa pending orders ziko katika forex zimegawanyika katika makundi hayo hapo, ambayo kundi la kwanza ni limit orders na stop orders. Kuna buy limit and sell limit, vile vile tuna buy stop and sell stop. Sawa. Tukianza haraka haraka na stop orders. Ngoja nikimbilie kwenye stop orders chap chap. Naandika huku juu, sijui kama unaona. Stop orders.
Nimeshapaona.
Tukianza na buy stop. Tukianza na buy stop. Tukianza na buy stop. Buy stop yenyewe tuna set orders. Tuna set order above the current price. Not hicho kitu. Tuna set order above the current price. Naposema current price it means kwamba orders zinakuwa juu ya bei iliyopo. Utakwenda kwenye chart nitakuelekeza hapo. Orders, tuna set orders above the current price. Above the current price. Tuna set orders above the current price. Kwamba current price sasa hivi iko chini, ila tumefanya analysis tunajua bei itakwenda juu. Kwa hiyo zile orders tunakwenda tunaziset juu. Mfano wa haraka haraka, market imeshuka, inashuka taratibu, umeona? Mbona inachora vibaya? Sawa sawa. Market inashuka. Sawa. Sawa, analysis market inashuka. Lakini baadaye umejua kwamba market hii itapanda. Umefanya analysis unajua market itaanza kwenda wapi? Juu.
Itaenda kwenda
Itaanza kwenda juu. Kwa hiyo sasa umejua imefika hapa, imeonyesha dalili za kwenda wapi? Juu. Imefika hapa, imeonyesha dalili za kwenda wapi? Juu.
Juu.
Si ndivyo?
Yes, sawa.
Kwa hiyo sasa current iko hapa, hii ndio current price iko hapa ambako nazungusha hapa. Hiyo ndio current price iko wapi? Iko hapa. Kwa kuwa umejua bado itaendelea kwenda juu, unakuja kuset above the current price na ambako unakuja kuset buy yako stop. Una set buy stop labda hapo. Kwamba hii ndio inakuwa nini? Buy stop. Hapa. Hii ndio buy stop yako inakuwa wapi? Hapa. Bei iko huku chini. Ili ikifika iguse oda yako iendelee kwenda wapi?
Kwenda juu.
Iendelee kwenda juu. Hii inakuwa ni pending order mpaka bei itakapofikia hapo. Umeelewa vizuri? Kwa maana hiyo, ngoja nifanye kitu kimoja cha haraka haraka. Twende kwenye chart chap chap. New share.
Ndio.
Twende kwenye chart haraka haraka. Unaona? Hello? Hello? Tuchukulie mfano hapa. What is this? Nimefanya analysis.
Hello.
Unanisikia? Hello? Hello? Nimefanya analysis, najua bei hii itafika labda huku juu kabisa. Unanisikia? Hello?
Nakupata.
Okay, nimefanya analysis.
Nakupata. Hello.
Okay,
Sikia.
nimefanya analysis, nimejua bei kabisa hii inaenda wapi? Inaenda huku juu. Kwa kitu ambacho kinafuata hapa ni hiki hapa. Si ndivyo? Bei inaenda wapi? Juu. Kama unavyoona hapa. Nimefanya analysis, nimeona kwamba bei inaenda wapi? Inaenda juu. Itafika huku juu kabisa. Simu yangu nadhani unaiona vizuri. Nimefanya analysis hapa, nimeona bei itaenda juu kabisa huku. Lakini sasa before haijafika huku juu, before haijafika huku juu, najisikia mwenyewe. Before haijafika huku juu, mimi hapa natakiwa niwekee pending order, natakiwa niwekee pending order ya buy stop either this area.
Ndio.
Umenielewa? Niwekee
Okay.
Niwekee hapo labda.
Buy stop.
Ehe. Kwa hiyo ili ikifika hapo juu, kumbuka our current price iko wapi? Iko chini. Hii hapa kwenye rangi ya kijani hapo. This is our current price.
Ndio.
Hii hapa current price.
Sawa.
Ili buy stop yangu iwe active, inatakiwa bei ifike hapa. Najisikia mwenyewe, unaweza kupunguza sauti.
Ifunguke tena.
Ehe. Ili ikitrigger order yangu ikipitiliza, umeona? Ipitilize ndio ndipo mimi nipate nini? Faida. Ila in case ikafanya hiki kitu, mfano ikawa my buy stop labda iko hapa. Huo ndo mfano hapo ambako nachora. Bei imetoka chini huko, imeenda imeenda imeenda, haijagusa, imerudi juu, imerudi chini. Umeona haijagusa mstari wangu pale, imerudi wapi? Chini. Nakuwa sina faida wala hasara kwa sababu haijagusa. Umeelewa vizuri? Haijagusa hapa.
Sawa. Ndio.
Lakini in case ikagusa afu ikapitiliza, yani ikigusa afu ikapitiliza, hiyo inakuwa ni faida. Ikigusa afu ikarudi, hiyo ni hasara kwa sababu ni buy stop.
Ni faida. Imeshatengeneza loss. Yeah.
Umeelewa hapo vizuri? Kwa mfano labda buy stop yetu iko hapa, mstari mweusi, yes.
Hapo nakupata vizuri.
Ili niweze kutengeneza faida, price inatakiwa iende ipitilize. Sawa sawa. Kwa maana hiyo sasa Itoke kwenye current price iende iguse, ikigusa ikiactivate order yangu ipitilize, ndipo utatengeneza nini?
Ndio.
Faida. Lakini ikija ikigusa alafu ikarudi chini, itatengeneza hasara.
Profit.
Isipogusa
Inatengeneza loss.
Isipogusa kabisa, oda yangu itabaki kuwa pending, Hatuna hasara wala faida.
Hatuna loss hapo.
Hiyo ndo buy stop and vice versa kwenye sell stop hivyo hivyo. Price ya sell stop, price ya sell stop huwa tunaiseti below the current price. Price ya sell stop huwa tunaiseti below the current price.
Price.
Sell stop order inakuwa below the current price. Below the currently price. Order inakuwa below the current price. Kwa maana hiyo kitu ambacho kinakuwepo ni hiki hapa, kwamba nimefanya analysis, nimeona kwamba bei itashuka, si ndivyo? Kwa mimi hapa nakuja na seti hapa, hii ndio inakuwa ndo sell stop, kwamba bei ikitoka huko ije ipitilize, iniguse oda yangu, activate order alafu ipitilize, ndipo mimi nitatengeneza faida.
Ndio.
Lakini endapo
Bei
Umenipata vizuri?
Ndio.
Endapo ikija ikipitiliza, ikigusa afu ikapitiliza, ndipo nitatengeneza faida. Hiyo ndo sell stop. Lakini ikija ikagusa alafu ikarudi juu, hiyo ni nini? Ni hasara.
Hiyo ni
Lakini kama imekuja imeishia hapo, haijagusa oda yangu ikarudi juu, hapo nakuwa sina faida wala hasara, oda yangu inabaki kuwa pending kwa sababu mimi nilikuwa nimeseti price. Tuko sawa? Unanipata vizuri?
Tena kupata.
Hizo ndo buy stop and sell stop orders. Nadhani hapo utakuwa umenielewa vizuri. Kama uliweza kunielewa kwenye buy stop au kwenye sell stop utakuwa umenielewa.
Hapo
Kwa hiyo in case umebuy, in case umebuy, stop loss inaweka chini, take profit inakuwa juu.
maana
Sawa? Huku juu ndo kuna TP, chini ndo kuna stop loss. Hii ndio ni order ya kubuy. Na in case umesell, juu ndo kunakuwa kuna stop loss, kuna SL, kuna stop loss, chini kunakuwa kuna nini? Kuna take profit. Tuko sawa? Unaweza ukatake screenshot ili nimalizie hapo, nimalizie buy limit and sell limit chap chap. And yes, I think nimalizie buy limit and sell limit. Alafu kesho asubuhi tutakuwa ndo tuna kipindi cha kuangalia namna gani ya kuspot entries na vitu vingine. Nafuta
Yes.
Chap chap. Tuzungumzie buy limit kwanza. Buy limit yenyewe order inakuwa iko placed below the current price. Order inakuwa placed below the current price. Au unaweza kusema order inakuwa iko setted, imekuwa umeset order below the current price. Order below the current price. Order below the current price. Kwa nini order below the current price hapo na ni order ya buy? Kwa hiyo hii ni buy limit kwamba isizidi pale ianze kubuy. So kitu ambacho kinakuwepogi ni hiki hapa. Umefanya analysis, umejua bei sasa hivi ipo juu, ila ikifika price fulani ambayo iko chini bei itapanda. Mfano kama ilikuwa labda ni uptrend, si ndivyo? Umeona sasa hivi imeanza kushuka. Unajua kabisa ikifika katika pointi hii hapa, ikifika kwenye pointi hii bei itaanza kufanya nini? Kupanda. Kwa kwenye pointi hii hapa ndio ambako unakwenda kuseti wewe buy Buy limit, order za buy limit zinakuwa katika hiyo point. Unachukua price ambayo iko pale. Buy, unachukua bei ambayo iko pale ndio unaiset kama buy limit kwamba Kwamba ikija, sawa, kwamba ikija itrigger order yako, iactivate order iende wapi?
Buy.
Juu.
Iende juu.
Ndio maana tunaitaga buy limit. Sawa sawa. Kwa hiyo ikija hii ikigusa order hii hapa kwenye ile price ambayo ulikuwa umeset hapa, ikienda juu order yako ndio itakuwa nini? Ina faida kwa kuwa ni buy limit. Lakini in case ikaja afu haijagusa ikaondoka ikaenda juu, unakuwa hauna faida wala hasara. Kwa hiyo order still bado itakuwa iko pending. Hii itakuwa ni pending order kwa sababu haijafanya nini? Haijaguswa. Nadhani hapo tunaelewana. Lakini kama imekuja imegusa order afu ikapitiliza, inakuwa ni nini? Ni loss. Ndio maana huku chini tunawekaga stop loss. Sawa sawa. Itaenda kugusa stop loss. Buy limit tumeelewana hapo. Napenda kutoa mifano dakika kadhaa kwenye chat. Ngoja nimalizie na sell limit. The same to sell limit yenyewe inakuwa ni vice versa.
Ndio.
Yenyewe inakuwa ni nini? Ni vice versa.
Basi.
Sell limit order inakuwa iko placed above, order above the current price. Orders above the current price. Order above the current price. Kwa nini nasema order above the current price? Ni kwa sababu utakuta bei sasa hivi inapanda. Umeona bei inafanya nini? Inapanda. Ila umejua bei ikifika hapa, aidha labda kuna area ambayo itasababisha price ishuke. Umeona? Au mfano iko hivi.
Ndio.
Ila unajua hii itapanda hadi wapi? Hadi hapa labda. Itapanda hadi hapa. Ndivyo. Ikifika hapo itashuka tena. Umefanya analysis, umeona bei ikifika hapo itashuka tena. Kwa hiyo ile price ambayo iko pale ndio unaiset kama nini? Kama sell limit. Kama sell limit. Sawa sawa. Ili kumbuka hii iko above the current price. The current price iko hapa. Ili ikiendelea kupanda, ikifika, ikigusa, iende wapi? Chini. Kwa hiyo ikigusa ikashuka chini, hapo ndipo sisi tutatengeneza faida. You understand? Kwamba ikigusa ika activate order yetu ikaenda chini, ndipo sisi tutatengeneza faida. Lakini kama imeenda imegusa afu ikapitiliza, hiyo inakuwa ni hasara. Ndio maana huku juu tuna set stop loss. Huku juu tuna set nini? Stop loss. SL. Tuna set stop loss. Sawa sawa. Tunaona hapo tulikuwa tunapata vizuri. Lakini kama haikugusa kabisa, basi oda yetu itaendelea kuwa pending. Haikugusa ikaendelea kushuka chini, oda yetu itaendelea kuwa nini? Pending, kwa sababu haijawa activated. Sawa sawa. Tuko pamoja? Nadhani hapo tumeelewana vizuri kwenye buy limit and sell limit, pending orders, instant orders. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Aha, nitaka kuandika kitu kimoja ambacho ni cha muhimu zaidi. Sijui kama unanisikia. Hello? Hello? Sikusikii kabisa, ila I hope unanisikia. Kwa kitu ambacho nilikuwa nataka kusema, ni kwamba kwenye instant orders, Sauti yako inakatika katika sana. Kwenye instant orders. Kwenye instant orders tuna vitu vitatu tu. Tuna vitu vitatu tu. Tuna vitu vitatu. Cha kwanza tuna sehemu ya kuweka lot size, unatakiwa uweke lot size. Tuna stop loss, tuna take profit. Hizo ni instant orders. Hizo ni instant orders. Tuna lazima uweke lot size, alafu and then mwisho kabisa ndo according to your analysis utakwenda kubuy au kusell according to your analysis. Kwa hiyo lazima uweke hivyo vitu hapo, japo take profit and stop loss sio lazima sana, ni wewe tu na maamuzi yako na risk management yako. Kwa ila lot size ni kwenye instant order lazima, stop loss, take profit, either ubuy au usell according to your analysis. Sawa sawa. Lakini sasa kwenye pending orders kuna kitu kinaongezeka hapa. Kwenye pending orders kuna kitu kinaongezeka. Oh shit. Kwenye pending orders kuna kitu kinaongezeka. Kwenye pending orders kuna tukianza na lot size yenyewe, lazima uweke lot. Kuna kitu kinafuata hapa chini, lazima uweke price ambayo ndio unahitaji iwe pending. Yaani lazima uweke price ili iwe pending order. Lazima uset at price fulani, either ni buy stop, buy limit, umeona, sell limit au sell stop. Lazima uweke price fulani ambayo itakuwa ina indicate hiyo pending orders, either ni above or below, is up to you according to your analysis. Lazima uweke price, ndio maana tunasema pending order at a certain price au specific price ambayo wewe unakuwa umeifanyia analysis. Kisha ndio unafuata take profit au stop loss, ila anapenda sana kutangulia stop loss before take profit. Stop loss, then unamalizia na take profit, alafu ndipo uweze kubuy au kusell according to analysis. Kama analysis yako inakwambia buy, utabuy. Kama analysis yako inakwambia sell, utasell. Hivyo ndo namna pending orders zipo. Lakini pia kuna kitu ambacho kipo kwa baadhi ya I think platform. Kuna platform zingine zina expire date ya pending orders, kuna zingine hazina. Kwa ambao wanatumia iOS, I mean wanatumia iPhones au wanatumia kwenye nanili, kuna sehemu ya kuset hii pending orders ikikaa labda ikikaa siku mbili i expire, kama itakuwa haijawa active, kama haijaguswa inatakiwa iwe expire, inajitoa yenyewe. Kuna namna ya kuset hicho, ila kwenye baadhi ya platform huwezi ukaikuta hiyo nanili sehemu ya kuseti price iwe expired kama haijawa triggered. Nadhani mpaka hapo tutakuwa tumeelewana. Yes, nadhani mpaka hapo tutakuwa tumeelewana vizuri kabisa. I think kesho itakuwa ni siku nzuri kabisa ya kuanza nanili, ya kuanza kuangalia vitu vikubwa vikubwa, kuangalia vitu vikubwa vikubwa. Kwa kama kuangalia namna gani ya kufanya analysis time frame zote, sawa sawa. Mi nadhani nimemaliza brother, kwa leo inatosha. Labda kama una swali uniulize hapa ili niweze kukazia kazi au kipengele ambacho kina ukakasi kidogo before no kesho tujaanza kuingia how to take entries, vitu kama hivyo, namna gani ya kufanya analysis, unawezaje kujua this is the right time Ya kuwewe kuchukua order, hapa ni right price au kama vitu kama hivyo. Labda kama kuna swali unaweza ukauliza.
Kwa sababu navifanya
Sauti yako inakuja inakatika katika mno.
kwa mfano umenipitisha vizuri sana. Okay, okay, ni
Sauti yako inakatika katika sana, nashindwa kukusikia.
mimi nishukuru kwa sababu umenipitisha. Okay, nilikuwa
Sijasikia swali hata moja bosi wangu, sauti inakatika mno.
umenipitisha katika of course nilikuwa nasema hivi. Hello,
Hapo nakusikia.
nilikuwa nasema hivi.
Da.
Nasema kwamba umenipitisha maeneo ambayo
Hebu ungefanya ku left alafu uingie tena, kwa sababu hapa nashindwa kukusikia kabisa. Au ungeniandikia message hapa. Ungeniandikia message sehemu ya message. Hapo hapo kwenye Zoom kuna sehemu ya message, niandikie message.
Okay. Zoom.
Kuna sehemu ya message hapo, kuna sehemu ukibonyeza screen yako, ukibonyeza screen yako katikati hapo kuna sehemu ya chat.
Hivi unasema
Nenda andika message hapo.
Ah,
Umepaona?
oh. Bado. Ah, au hapa. Okay, yes.
Umepaona?
Of course nilikuwa nasema hivi Douglas. Douglas,
Hapo nakusikia sasa hivi.
Unanisikia eh?
Nakusikia, nakusikia.
Ah, ehe. Yeah, maeneo ambayo katika hii topic
Ndio.
ambayo tumejifunza sasa hivi
Ndio.
ni maeneo ambayo umeweza kuyagusa kwangu ni haya maeneo ya pending orders. Naona yaani katika hili eneo nilikuwa nimeshinda kulitumia vizuri kwa sababu nilikuwa siwezi kutofautisha nilikuwa siwezi kutofautisha kati ya stop order, buy stop na limit order.
Ndio. Ya, tutajifunza zaidi. Okay, vizuri sana.
Lakini nishukuru kwamba
Tutazitumia sana, utazi experience pia.
Nitazi experience eh?
Yeah, tutazitumia. Nitakuwa nakupa orders na nakwambia hiyo ni buy limit, sell limit, uta experience how to set it.
Yeah.
Okay.
Labda tu kwenye hivi kwenye upande wa kusoma pips, yaani utatumia labda kwenye upande wa pips ndio bado huwa kuna changamoto.
Ndio. Hakuna ugumu sana, sema kuna tofautiana pairs. Mfano labda kama ukiangalia kama pair za USD ZAR, wengine wanasema trade gold na nini, lakini almost is the same tu. Kama ambavyo nimekutajia pair za JPY, watu wao wanachanganya changanya. Kuna wengine ambao wana trade zile indices, kuna kuhesabu pips kuna tofautiana, ila most of currency pair, hizi pair za kawaida huwa tunahesabu ambavyo nimekufundisha.
Okay.
Yeah, sure. Utapata experience taratibu tu, as long as we are together everything will be okay.
Ndio.
Okay. Kuna swali lingine?
Hello?
Nakusikia vizuri kabisa.
Okay, asante sana brother.
Basi nadhani kwa leo inaweza ikawa inatosha, tuishie hapo then
Amen.
Then tukiangalia wakati mwingine itakuwa ni vizuri zaidi kama tutapata
Sawa. Umesema kesho tarehe
kesho saa 5 nitakuwa na kipindi kesho saa 5, around saa tano nitakuwa saa 5.
saa ngapi? Halo?
Kesho saa 5, kesho saa 5.
Halo Douglas.
Nakusikia, nasema kesho around saa 5 tutakuwa na kipindi ambacho tutazungumzia how to analyze market, lakini pia tutakuja tutaangalia namna gani ya kutumia time frame trading, yeah, vitu kama hivyo.
Saa 5. Okay.
Basi haina shida.
Na asante.
Nakushukuru sana.
Nashukuru pia.
Ah.
Yes, we are BM traders and we want traders to succeed.